Ukitizama utayari wa hizi timu mbili kwenye msimamo, huwezi amini Azam iko juu ya Yanga, si ndio?
Kwa nini tusiamini? Si Azam ni moja ya timu kubwa.
Mimi kwa mtetezi kama unajua imekuwaje tena, lakini kwa pointi moja tu, 13 kwa 12. Kwa picha ya kawaida itakuwa ni mechi ya namna gani hasa ukiangalia kwa ufundi, kwa overall, lakini pia ukimwangalia kama Feisal akiwa na nafasi nyingine ya kukutana na Yanga kwa siku za karibuni baada ya kule Tanga mambo kwa mabaya, anapata nafasi tena mchezo huu. Kama utakuwepo Jumapili, kama utaondolewa muda huo, unaionaje mechi hii?
Mimi niamini itakuwepo Jumatatu.
Jumatatu eh?
Niamini hivyo.
Jumatatu. Alafu unajua watu wasichokijua ni kimoja tu kwamba Saleh Jembe ni mwandamizi.
Lakini
Mimi nachukua Jumatatu. Okay. Tarehe 23 Jumatatu mechi hii.
Niamini mechi itakuwa Jumatatu. Tuamini itakuwa tarehe 23 Jumatatu. Itakuwa mechi nzuri sana. Lakini ni moja ya mechi ambayo inakuwa kipimo cha mpira wa Tanzania. Ile ligi yetu imekuwa kivipi? Moja, zinakutana timu ambazo ziko nafasi ya pili na ya tatu.
Sasa.
Timu ambazo zimekuwa zina upinzani muda mrefu sana. Lakini Azam, unajua nilikuwa naongea siku moja na CEO Azam.
Popat.
Popat, akaniambia kitu kimoja cha msingi sana. Akasema unajua bwana, watu wamekuwa wanasahau mambo. Likitokea jambo basi wanatusakama tu. Simba kuna kipindi fulani hatukuwafunga Simba sisi kwa miaka mitatu. Watu wakasema nyinyi wateja wa Simba, nyinyi ndugu zenu Simba na kadhalika.
Do.
Lakini sasa hivi imetokea tena Yanga wanatufunga mfululizo.
Inaonekana nyinyi ndugu wa Yanga.
Sasa wametugeuzia wasema nyinyi ni Yanga sana. Sio, akasema imekuwa ni kawaida lakini kwenye mpira ni hivi. Lakini watu tena hii kwamba walikuwa wanasema sisi ni tawi la Simba imeshafutika tena. Kwa sababu sisi tulijitutumua sasa kwa sababu na mambo ya Simba bwana tunafungwa sana na Simba mpaka watu wanaona kama sisi ni tawi.
Sasa hivi ni Yanga. Ayuska.
Tumebadilisha mwendo. Sasa hivi tukikutana na Simba tunawafunga sare, wakitufunga mara moja tunawafunga mara moja tena. Kwa hiyo watu hiyo wameisahau imetokea kwa Yanga. Anasema hii huwa inatokea tu kwenye mpira.
Kabisa.
Kwa hiyo ninaamini Azam wana hamu sana ya kujiondoa kwenye hili wimbi ya kuonekana kwamba wao hawaiwezi Yanga. Hii tu itakuwa ni sehemu ya kuifanya mechi iwe ngumu, lakini muhimu zaidi kwao hii inaweza kuwa ni ya nje points.
Okay. Sawa. Ala.
Wangependa kuendelea kubaki kwenye nafasi ya pili au kusogea kwenda kwenye nafasi ya kwanza, kwa sababu wanajua wakipoteza hapa kwa Yanga watazidi kuporomoka.
Ndio. Kweli.
Simba akija kucheza watazidi kuachwa zaidi.
Kabisa.
Kwa ni lazima wapambane kuhakikisha wanaifunga Yanga. Lakini level ya timu yao walionao sasa hivi inakwenda inaimarika. Ninaamini utakuwa ni ushindani wa juu. Lakini achana na hivyo, imebadilika pia, imekuwa Feitoto versus Yanga.
Hapo ndo patamu. Vita nyingine.
Na mtu mmoja wa karibu wa Fei, baada Fei kapania kweli kweli kutoa pasi au kufunga.
Unaona kazi sasa hiyo.
Na hii ni rahisi kwa mchezaji kuwaza hivyo, kwa sababu angetamani kuwafunga waajiri wako pia kuonyesha bana jamani nipo. Msije mkasema baada ya kutoka kwenu ndio mimi nimeisha kabisa. Kwa hiyo itakuwa ni mechi na mvuto.
Ni kweli.
Na ukiangalia Yanga wametoka kurudi baada ya kufungwa kwa wamekwenda kushinda mechi moja.
Geita.
Kwa hiyo wangependa kuendeleza kufanya hivyo, lakini haitakuwa mechi nyepesi kwao.
Haitakuwa mechi nyepesi.
Haitakuwa nyepesi kwao kwa sababu naamini kwa Azam lazima mentality itakuwa imebadilika. Sio Azam ya msimu uliopita, kuna wachezaji wameongezeka ndani mule, kuna usisahau mnamsema Feitoto tu, lakini kuna Bangala.
Kabisa.
Lakini ukiachana na hivyo tayari walishamkaribisha Juma Shabani ambao matarajio ni kwamba nafikiri kwenye dirisha dogo ataanza kucheza rasmi.
Yupo pale. Okay, mwezi wa 12 eh?
Matarajio yangu nafikiri itakuwa ni hivi baada ya kuwa amefanya mazoezi nao.
Ndio.
Kwa hiyo utaona hata ule ushindani hawa wacheza, kwa sababu Juma Shabani anaweza asicheze, lakini akiwa nje akahamasisha kwamba twendeni twendeni jamani, inawezekana tufanye hivi na hivi kadhalika.
Kabisa.
Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo inazikutanisha kwanza timu mbili kubwa za Tanzania, lakini zikiwa zina mahitaji sana ya point, kila mmoja akitaka amshushe mwenzake.
Kabisa.
Azam anataka kubaki pale, Azam Yanga anataka apande kwenye nafasi ile kuonyesha kwamba bingwa mtetezi amerudi. Lakini ukumbuke wakati Yanga ametoka kupoteza, yani ndani ya mechi tatu hawezi kukubali kupoteza mechi mbili.
Ndio. Yanga sasa. Kwa ukubwa, kwa historia, kwa uzoefu.
Kwa hiyo kwamba haiwezekani ndio kwamba kwa hiyo na wanajua sasa hivi tumeshapoteza mechi moja, ukipoteza ya pili ndani ya mechi sita, hebu wewe jiulize itakuwaje.
Hatari.
Kwa hiyo manake Yanga watakaza kweli kweli, Azam watakaza kweli. Kwa hiyo tunatarajia kuona mpira wenye ushindani sana na ubora ambao utaonyesha ligi yetu iko bora.
Huyu ni Saleh Jembe. Nenda pale Instagram tafuta Saleh Jembe. Fact, utapata fact nyingi sana. Ni mwandishi kweli kweli, na amesema yeye yuko wazi, haogopi mtu kucomment ama kutoa maoni yote tofauti na kile alichokiandika. Lakini mwisho kabisa nilimwachia aondoke, simwachi na hili. Kuna kitu nakifahamu nimekisikia wakati niko na producer wangu Icon Wanamani, akaniambia bwana huyu ni mtu aliyepiga kura mara nyingi sana kwenye kuwania tuzo za mchezaji bora duniani kwa upande wa soka la wanaume, lakini pia soka la wanawake wa Tanzania. Wanaweza kuwa wanafahamu kidogo kidogo. Ni nafasi yangu mimi kuipata kujua kwa undani. Umeshiriki mara ngapi kuchagua mchezaji wa dunia, na mara ngapi kwa soka la wamama, na mara ngapi kwa soka la wanaume, lakini pia kura zako zilienda kwa nani?
Au sio ruksa, hairuhusiwi? Kama ulipatia au ulikosea zote.
Kura ni siri.
Hairuhusiwi hiyo?
Kura ni siri, lakini
Sasa mshindi akishajulikana, sasa amejulikana bwana.
kura ni siri, lakini mimi kwanza nimepiga mara moja kura ya wanawake, mchezaji bora wa dunia kwa wanawake mara moja, mwaka juzi.
Mwaka gani? Mwaka juzi ambao alichukua mchezaji kutoka Hispania. Putellas.
Exactly. Alafu na mimi huyo nilimpigia.
Huyo ulimpigia.
Lakini pia nimepiga kura mara 4 kwa wanaume, na nimekuwa nashindwa na saa zingine nashinda.
Kwa baba.
Mfano mara moja Messi alikuwa ameshinda, mimi sikuwa nimempigia Messi.
Okay. Ulimpa Cristiano Ronaldo.
Kuna mara nyingi nampa Ronaldo, nampa Mbappe, umeshaelewa.
Okay.
Unajua napiga kura lakini naangalia, unajua kwenye kupiga kura kuna vitu vingi unaviangalia na unatakiwa kuwa usibanwe sana sana na ushabiki wa timu.
Hisia zako.
Usibanwe na ushabiki wa labda wa mchezaji binafsi unayempenda, au usibanwe na pia na ubara pia, kwa sababu unajua tunapishana.
Ndio.
Wenzetu wengine wanaweza kuwa bana, kuna ubara kwa sababu kuna mwingine kwa sababu huyu ni Mwafrika, akampigia Mwafrika wakati anaona nafasi hana, au akasema na mimi nitampigiaje Messi, kwani nisimpigie Mbappe kwa sababu ni mweusi kama mimi?
Hivi kuna ukanda pia huko?
Umeshaelewa?
Okay.
Lakini kwenye kura natakiwa kupiga kura hasa. Na wakati mwingine nilikuwa nikisema huenda hata wale wanaopiga wanajua kishamaliza kupiga kura, unaletewa wale uliowapigia wote, unabaki nazo zile pale. So that means wale wanaona, kwa sababu mimi hapa Tanzania nakuwa napiga mimi Samatta kwa maana ya captain na kocha wa timu ya taifa.
Mchezo wa kimataifa. Ndio.
Kwa hiyo wanakuletea kwamba uliowapigia ni hawa, afu unabaki nao. Na kura unapigaje? Labda niwaambie watu wajue kura unapiga.
Mtu pesiri.
Wanakuletea app.
Okay.
Unaletewa app ambayo ile app unaidownload, halafu wanakuletea wao, wanakutumia vitu vya kuingia kwenye ile app.
Una click.
Unaiona app ya FIFA. Sasa hii app mimi nakuwa tayari na kule kuhakikisha kuchagua kwamba tumekuchagua mwisho.
Hebu iguse kidogo.
Ukigusa sasa, kwa sababu nishapiga kura haiwezi kukuonyesha.
Hizo kwamba nataka ionekane hivyo.
Unaona inabaki. Lakini ikisema login son.
Bwana icon unaipata picha hii, nataka niione vizuri kwamba hapo ndo umeingia, wanakuletea wenyewe hivi.
Kwa hiyo kuna wenyewe wakuletea za kuingilia sasa huko.
Wanakuletea ikiwa ushakujua wewe ndio utakayehusika kwenye jambo.
Exactly. Kwa sababu wanakuletea kwenye email yako. Sasa ukimpa mtu mwingine hata unakuchagua wao wenyewe.
Unaomba, unachaguliwa.
Wanakuambia tumeshakuchagua 1 2 3, lakini ukichaguliwa inabidi uconfirm.
Nchi tuko wengi, mbona wewe tu?
Useme ndio kwamba umekubali. Ukishakubali sasa ndio wanakutumia username, hiyo code, alafu wanakutumia kwa ajili ya kulogin.
Hizo.
Ukisha login sasa ndio unakuta majina na nini na namna ya kupiga kura.
Ya mambo haya
Na iko very friendly. Ukibonyeza hivi kwa makipa wanakuja makipa wote pale na wachezaji. Kwa kwanza unawaangalia wachezaji na nini na kuna statistics na nini. Sasa pale ndio unazo. Labda ukianza fulani, ukimaliza ya kipa utahamia labda ya kocha. Ukimaliza yani kwa unakwenda na ukimaliza mwisho wanakupa nafasi.
Mchezaji.
Unataka kubadilisha?
Ipo hiyo kwa muda fulani au?
Wanakupa muda. Kwa muda fulani. Kama unataka kubadilisha labda leo hadi kesho kabla huja submit. Kwa hiyo unaweza ukaiacha pale afu kesho ukakagua tena, ukiona uko vizuri basi unasema submit. Ukisha submit sasa hauwezi kubadilisha tena. Kwa hiyo mwaka wa 4 na mimi nilikuwa natamani, sijajua miaka 4 mfululizo. Kwangu mimi naona sijajua waandishi wa nchi nyingine, kwa sababu hata kuna grupu moja tuko na waandishi mbalimbali wa Afrika kutoka nchi mbalimbali. Wao hata walikuwa wanashangaa miaka 4. Dai bana wewe, jamaa wamekuamini kweli. Lakini nilikuwa natamani mimi nione either waandishi wengine wachaguliwe kama na mimi nitachaguliwa, au kama FIFA wataweza safari ijayo basi mimi waniache,
Una
wawape na waandishi wengine.
swali gumu. Kwa nini wewe?
Wao ndio wanaweza wakajibu, kwa sababu hata hilo swali na mimi huwa najiuliza saa zingine kwa nini mimi, labda wameangalia records zangu, kwa sababu unajua kuna record mimi ninayo, hata kwenye profile yangu nimeweka mimi ndio mwandishi nimefanya interview nyingi sana za nje ya Tanzania ambazo ni kubwa kuliko mwandishi mwingine yoyote.
Wewe umechaguliwa. Yeah.
Kama usiku ukiwa unapata nafasi kutaka tuzungumzie hivyo, utakuambia kwa nini.
Sawa.
Nimefika FIFA makao makuu pale, pia nimefanya interview, nimefika Arsenal wapi sijui.
Ndio maana. Ndio maana. Ndio maana.
Interview yangu ya mwisho mimi ilikuwa kwenye viwanja vya mazoezi vya Everton ambako nimefanya na kocha Marco Silva.
Goodison Park.
Goodison Park ni mjini pale, sehemu ya mechi.
Okay, uwanja wa mazoezi uko mbali.
Uwanja wa mazoezi huko kama vile Kigamboni kule walivyokaa labda Yanga na nini kule nini Avic Town kule mbali kidogo.
Bunju. Okay.
Kwa hiyo nikafanya na interview 3 na TV zilikuwa 3.
Ilikuwepo BT Sports, Sky Sports na Global TV. Mimi Mswahili Mlumbi ndio nilikuwa pale.
Hongera sana kwa
Kwa hiyo nimefanya na wamenipa kocha Marco Silva ambaye sasa hivi yuko Fulham.
Fulham. Fulham.
Alafu wakanipa captain Jagielka.
Jagielka, Phil Jagielka.
Alafu wakanipa, actually mimi nilikuwa nimemtaka kuna huyu Mgana ambaye baadaye aenda Paris Saint-Germain, nani huyu?
Mgana.
Nani Msenegali alienda.
Senegal ambaye akaondoka akaenda PSG, ambaye aligoma kuvaa fulani. Si ndio?
Mimi ndio nilikuwa nimemtaka, lakini wao wakanipa Kurt Zouma ambaye alikuwa anacheza kwa mkopo kutoka Chelsea.
Kurt Zouma yule ambaye ni Mfaransa kutoka Chelsea. Ndio.
Hawa nimefanya nao interview ya 101 na picha na videos mpaka sasa nazo, lakini mimi ni kati ya watu ambao pia nimewahi kufanya interview na nawashukuru TFF kwa hilo. Nimewahi kufanya interview na Gianni Infantino wa FIFA, na video na yenyewe ipo kitaka.
Rais wa FIFA.
Kwa hiyo maana yake huenda wanafuatilia hivyo vitu, huenda wanaona, na mimi inawezekana ikawa saa zingine nisiaminike sana nyumbani nikaaminika na watu wengine.
Basi. Yeah.
Lakini ingekuwa napata nafasi ya kuniconsult kabla, nikamwambia bana, hebu na vijana kule wengine. Saa zingine kama mimi ni sehemu ya kuhamasisha, kama mimi ni sehemu ya kufanya watu waone inawezekana, tayari wameshaona. Kuona vijana wengine wakiona kumbe na mwingine anaweza akapata, basi na wao wanaweza wakaja, kwa sababu kwa mara nne mimi kwangu naona imenitosha. Kwanza ni nyingi. Na bahati mbaya wenyewe watafanya wanakutumia tu kukuuliza kwamba tunakuchagua moja, wewe unasemaje? Kwa hiyo ukiconfirm bado nimekubali, tata, basi ndio wanakutumia zile codes za kuingilia na namna ya kudownload ile app inakuwa pale pale, link tu ukishaigusa tu pale ina download kwenye simu, unaingiza zile, unakuwa ndani, unaanza kuona tayari kwa kupiga kura, unaangalia deadline ni lini. Kwa unaweza ukaamua bado ukaangalia sehemu ukajifikiria mwenyewe, bado nitapiga baada ya siku 3 4, naweka alarm ili nisije nikasahau.
Piti.
Maana kuna kura wakati mmoja ya mara ya pili nilisahau. Kwa hiyo wakanitumia ime bado tumeona kama ukutaka kupiga, kwa hiyo tumeona basi tu, nikamwambia hapana, nilipitiwa. Mnanipa nafasi, wakasema we give you 3 days. Kuanzia siku 3 ya kwanza, ile ya pili nikapiga kura yangu, basi mambo yakaendelea.
Kaua.
Kwa hiyo natamani hiki walichoniamini, basi kijana mwingine wa Kitanzania, hata kama sio ni mkongwe mwenzangu, basi kijana mwingine naye wa Kitanzania aaminiwe ili kuendelea kuwa encourage, kwa sababu mimi kati ya matamanio yangu makubwa kuona waandishi wa habari wa michezo wanaendelea kupata heshima, wanaendelea kukubalika, wanaendelea kupewa nafasi yao ya kuendelea kulisaidia taifa, kwa sababu wamefanya mengi kwa ajili ya taifa. Na kuna watu bado huwa hawaamini kwamba kuna mchango mkubwa wa waandishi wa michezo ambao wanaleta heshima kwa taifa. Lakini hata leo hii unaona Super League, African Football inakuja hapo pia, walioitangaza kuonyesha kwamba kuna kitu kinafanyika Tanzania ni waandishi wa habari za michezo, wameifanya kazi yao kubwa.
African michezo. Kweli.
Kwa hiyo natamani sana kuona tunaendelea kuheshimika, na niwape nguvu mimi vijana kuambia wasikubali kuwa wepesi kwa sababu ya uoga, kuonyesha kwamba hakuna sisi tunachokifanya.
Amina.
Sio kweli. Michezo iko ndio ni most powerful Africa na hata katika nchi hii. Kwani una jambo gani naweza nikakusanya watu 60,000 kwa wakati mmoja haraka haraka?
Kwa haraka michezo.
Kwa kitu chochote unaweza ukapata. Ni tamasha la dini la Kiislamu ile kusoma, huwa kuna tamasha la Pasaka lile la Wakristo, wanakwenda pale wanaunganika hapo, lakini ukipisha hapo siasa kumjaza 60,000 sio kitu kidogo bro.
Sema kwa ambao ndo mawili hapo. Labda siasa sio rahisi, sijashuhudia.
Mimi nakwambia watanisamea wanasiasa, sitaki kuwakasirisha kwa sababu wanasiasa wenyewe wapenda mpira pia, wanapenda michezo pia.
Kweli.
Kwa hiyo michezo is so very powerful, na ndio maana tunawaambia waandishi wa michezo ambao wanachipukia, michezo tuitumie vizuri kwa faida ya taifa letu.
Ni matukio ya dini tu.
Tusiitumie vibaya, tusikubali kuwa machawa, tusikubali kutumika na hawa watu ambao wanakuja wanataka kukuambia tufanye namna hii, alafu kesho inaingiza chuki badala ni umeona watu wengi wanaotembeza chuki kwenye michezo leo wanapotea tu.
Ndio. Sana, sana. Tunashuhudia.
Kwa sababu gani watu, unajua watu tunaowasemea, tunaowaambia sasa hivi, sisi tumefundishwa hivi,
Na?
unapokuwa unaandika lazima uamini unaoandikia wana uwezo wa kutambua na kufahamu ikiwezekana akili kuliko wewe.
Ndio.
Unapokuwa unatangaza lazima uamini unaowatangazia wana uwezo wa kung'amua, wana akili au wana utambuzi zaidi kuliko wewe na kadhalika.
Kweli.
Maana yake nini? Utakuwa makini zaidi, utataka kujifunza zaidi, utafuatilia mambo zaidi kabla ya kuyazungumza na kadhalika. Kwa sababu ni kweli unapozungumza kama sasa hivi hapa, maana yake niko Lokoma hapa. Mimi naamini nasikilizwa na maprofesa, Naamini nasikilizwa na walimu walionifundisha, naamini nasikilizwa na makocha kama nauzungumzia mpira maanake wanajua zaidi.
Kabisa. Kweli.
Naamini nasikilizwa na watu mbalimbali, sio watu wa uhamiaji, watu sio wapi, watu sio wapi, ambao ni watu wanajitambua na wanajielewa zaidi.
Na wanajua.
Kwa hiyo lazima nizungumze kitu ambacho nina fact nacho, nina uhakika, nimejifunza au nimefuatilia, kwa sababu naamini wanaonisikiliza wanaelewa zaidi kuliko mimi. Lakini kuamini unazungumza tu wewe na watu wote hawajui, basi ndio saa zingine unakuta tunakuwa tunasema madudu na mwisho tunasambaza chuki ambazo hazina faida.
Huyu ni Salehe Jembe akinawirisha mazungumzo yetu kwa kutoa rai kabisa mwisho, ambao rai inakwenda kwa mamlaka husika, lakini rai pia inakwenda kwa sisi waandishi wa habari, hususan habari za kimichezo, kwamba tunafanya kitu kikubwa, tusiongopewe kwamba tunafanya kitu cha kawaida sana. Mara nne kapiga kura kwa nia kuchagua mchezaji bora wa FIFA wa dunia, si ndio? Wewe kwa kule ya FIFA, si ndio?
Mimi ni ya FIFA.
Sio ile ya gazeti, sio ya Ballon d'Or.
Sio kwenye Ballon d'Or. Walivyotengana mimi nimebaki ni hiyo ya FIFA.
Ya FIFA, sawa. Na mara nne kura yako imetoa bingwa mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili umempa mchezaji kwa upande wa wanaume au ndo mixed kwa
Wanawake nilishinda hiyo, lakini kwa wanaume mara mbili ameshinda niliyemchagua, mara mbili amepigwa chini niliyemchagua.
mara moja? Kwa nitajua tu.
No, mara moja, no, mara mbili.
Si mara nne umepiga kura kwa wanaume?
Kwa wanaume mara nne.
Mara nne.
Hii mara moja bado. Mara mbili mshindi wangu kapigwa chini. Mara moja nikapatia.
Mara moja ndo hii ambao unakwenda kupiga tena, tayari taarifa nazo tayari.
Sasa mara moja ndio inakuja hii. Nishapiga.
Na tayari ushachapisha. Kwa hiyo tunasubiri mshindi.
Nishapiga.
Hii ya safari unajua rahisi. Hii haina ugumu sana. Hizi mara mbili ulizotoa bingwa alikuwa nani?
Kwa upande wa wanawake alishinda moja, alishinda Messi.
Messi. Kwa wanawake alishinda raia wa Hispania, Putellas kama sijakosea jina lake. Ni nahodha wa timu ya taifa ya Hispania, lakini pia ni nahodha pia wa Barcelona wanawake, ambaye mashindano ya kombe la dunia safari hii hajakwenda.
Spain. Barcelona.
Alikuwa na majeraha bila shaka.
Yeah.
Lakini mara yako ya nyuma amechukua tuzo Lionel Messi kwa upande wa wanaume. Kipindi iko Barcelona, kipindi akiwa Barcelona hii ya kombe la dunia.
Ya Messi ndo nilishinda.
Kombe la dunia ndio sasa hivi.
Hiyo iliyopita.
Alikuwa Barcelona, si ndio?
Ndo nikashinda.
Ukashinda.
Ambao watu wengi walikuwa hawaamini, sema sasa Messi, lakini mimi nilikuwa naamini atashinda na niliona nastahili.
Uliona anastahili.
Lakini kuna nyingine ya Ronaldo kule nyuma nikapigwa
Akaenda kwa Messi.
kwa Messi mimi nikawa nimeshindwa. Kwa hiyo ndio hivyo, kwenye kura nyingine unashinda, nyingine unashinda.
Ninachoamini kwamba hata mshindi wa safari hii atakuwa yule yule tu uliomshinda mara nyingine. Ni yule Messi tu.
Hebu tu kwa Messi kwa safari ilivyokuwa hayupo Ronaldo, afu kina Mbappe kina nani hawakufikia.
Nisikupe wakati mgumu. Kwa sababu Messi hayuko Ronaldo, Ronaldo sio yupo.
Unajua Messi alichokifanya safari hii,
Ni daraja la mwisho kabisa la mpira.
nafikiri hata yeye mwenyewe hatarudia tena.
Na sidhani huo muda anao kweli.
Na yeye anajua, kwa sababu ukizingatia na wote wameshaondoka Ulaya sasa, si ndio?
Kwa hiyo kashajua mituzo yangu ya mwisho, basi anawacheki na Mbappe na Haaland.
Basi kwa kweli alichokifanya ilikuwa push kubwa kwake, maana ukiangalia gumzo kubwa la Messi ilikuwa lini atashinda kombe la dunia. Lakini amelishinda kombe la dunia sio kinyonge, kibabe. Licha ya kwanza wakati wana hapana.
Si tuliambiwa mchongo, kombe la mchongo. Kocha wa timu ya taifa ya Uholanzi kwenye kombe la dunia aliyekuwepo nayo mzee wetu Louis van Gaal, kocha zamani ya timu yangu ya Manchester United huyo, alisema mashindano yaliandaliwa kwa Messi yale.
Unajua
Ulisikia hii?
nimesoma ile michuano, nimesoma kitabu kimoja cha Van Gaal. Alafu na kitabu cha Van Persie pia.
Mtata
Nafikiri kati ya makocha maarufu kwa kulalamika mmoja wapo Van Gaal. Nikukumbushe kocha wako akiwa Manchester, yani kuelezea tulibidi hadi akalala hadi chini.
Ili maelekezo afike, ananikumbusha mzee wangu Haji Manara alikuja na TV siku moja kwenye press akitaka kudhihirisha kwamba ilikuwa offside, akatolea na VAR, si mnaona hapa? Si mnaona hapa? Lakini Van Gaal pia ni mlalamishi.
Mlalamishi sana.
Alicomplain sana akasema mlimwandalia Messi au kwa sababu mechi ya Uholanzi na Argentina ilikuwa ina mtafaruku sana kwenye nyasi.
Alikuwa mlalamishi. Unajua kwanza kina Messi. Lakini wao wakikutana mara nyingi inakuwa ni hivi.
Kwa nini?
Kutokana na ule ukubwa, kila mmoja naamini ni mkubwa kwenye mpira pale.
Diplomasia au nini?
Na Uholanzi kweli wanakuwa na timu nzuri, lakini Argentina unajua wameshinda kwa ubora, sio wa Messi peke yake. Walikuwa na timu bora. Na ukiangalia wameanza vibaya.
Na Saudi Arabia wakapigwa, ilikuwa sijui 2-1.
Wakapigwa 2-1.
Watu wakajua shughuli imeisha.
Lakini wakajua imeisha tena hamna kitu. Lakini baada ya pale wamekwenda wanafanya vizuri. Na ndio raha ya football hiyo. Lakini uzuri wa mpira unachezwa hadharani. Michuano kama ya World Cup huwezi kuifanyia mpango. Dunia nzima inakuwa inaangalia pale.
Mipango gani utafanya namna hiyo yani?
Kwa hiyo hata anayesema kwamba ilikuwa kwa ajili ya Messi, ubora wa Messi ulionekana. Na hii ndio ikuonyeshe kwamba hivi hauwezi ukafanya kitu chochote kizuri duniani kikaungwa mkono na dunia nzima.
Sawa.
Watu wa kukipiga watakuwepo.
Watakuwepo.
Na hao ndio maoni. Uzuri umemsikia Van Gaal hajatukana, ametoa maoni yake.
Bwana anaamini mashindano yakuwa sawa.
Kwa Messi kwa nini, akaeleza sababu zake, na sisi tumeziona sababu zake hazina mpango.
Hazina mantiki.
Kwa hiyo sisi tutaendelea kuamini kwamba kilichofanyika kilikuwa sahihi.
Kwa nini tuzo ile Afrika muda mrefu. Mara mwisho ni George Oppong Weah, rais wa taifa la Liberia, kipindi akiwa na klabu ya AC Milan ya Italia.
AC Milan.
Alichukua tuzo mchezaji bora wa dunia wakati ule. Tena mwaka uliofuata alibaki hivi. Achukue kama singempiga kisukusuku ile Joao Pinto, kama nani yule beki wa Porto yule?
Lakini Pinto nani, no, nani George nani alikuwa captain.
Ni nani? George nani sijui kuna alikuwa kapteni yule, nasikia ile ikamtia doa kwa sababu nikaonekana ni wa Afrika nini na nini.
Captain wao. Lakini sasa hata sasa hivi wanataka mchezaji gani Mwafrika achukue, mfano unayemuona ukimwangalia?
Kwa sasa mimi naamini kwa Drogba na Eto'o.
Nafasi ilikuwa kidogo kwa Salah. Ilikuwa kidogo kwa Salah.
Drogba, Eto'o na hadi kwa Salah.
Lakini Salah.
Salah msimu wake ule ambao Liverpool ilichukua kila kitu ile.
Ilikuwa kwa Salah, yani hiyo basi ambapo mimi ndio kidogo sikujua ni kwa nini.
Ya ile pale na alivyokosa pale miaka 29 ile.
Lakini pia ina shida wakati mwingine unapo kwenye kura hizi. Kama nilivyokuambia kuna wengine wanavutwa na Uafrika, wanavutwa na Ulaya, wanavutwa na klabu, si ndio?
Na mapenzi tu.
Hivyo inakuwa inatokea saa zingine. Inaweza kana, na ukiangalia advantage ya kupiga kura pia kwa wenzetu ni kubwa zaidi. Sababu unaweza kukuta kwa nchi moja kama England labda ni waandishi labda 30, 40, 50, labda ukienda kwa nchi nyingine tena labda Uholanzi waandishi 15, na captain ukijumlisha, lakini huku Tanzania unakuta nchi kubwa kama hii Saleh Jembe peke yake.
Bado kura tatu.
Kwa hiyo hiyo inawezekana pia ikawa inachangia, lakini Salah kipindi kile mimi niliona alistahili kuchukua.
Alistahili sana.
Lakini unaweza kusema wakati mwingine pia alikuwa na bahati mbaya, wakati yeye akiwa bora ndani yake kuna kipindi ambacho kina Messi au Ronaldo mmoja wapo anakuwa bora. Lakini ukiachana na kipindi hicho nafikiri Salah alikuwa anastahili. Ukiachana na Salah sasa hivi Afrika utamweka nani?
Hakuna.
Hakuna.
Saizi Afrika tena hakuna kweli kweli.
Hakuna.
Sio hakuna kidogo.
Hakuna.
Na mwangalia yule Victor Osimhen yule wa Nigeria ambaye anacheza Napoli, ambaye alikuwa na mbago juzi, ambaye aliongoza kwa magoli kwenye kuwania kufuzu AFCON akifunga magoli 10 timu ya taifa Nigeria. Bado nikimtizama na nikikumbuka kina Eto'o alicheza mpira huu,
Unaona ni zaidi yake, bado hajajaa pale.
naona huyu bado tunamdai kitu.
Kwa hiyo hata hiyo kwamba wachezaji kwa nini wa Afrika hawana hiyo nafasi, ili jibu linatakiwa litolewe na wachezaji wenyewe wa Afrika.
Waamue.
Walifanyie kazi, waamue, wabadilike, wacheze kwenye kiwango bora zaidi, wawe tegemeo. Mfano kama unavyomuona Eto'o alivyokuwa tegemeo kwenye Barcelona kipindi kile, au Salah na Liverpool na kadhalika, kwa sababu bado haijawa ile level ya kusema kabisa kwamba huyu bwana, kama unamkumbuka George Weah, unajua George Weah alikuwa na mabao matatu.
Mimi sijamfaidi na nilimsoma tu, lakini
Ai, mabao ana mabao, angalia kwenye best goals of unaweza kuipata.
afa leo kuja Dibongo nasikia akakipiga na Taifa Stars.
Amecheza hapa, amecheza Leaders pale mpira.
Mzee kuna beki mmoja Hoza sijui nasikia alimkaba vizuri tu na
Mustafa Oza. Cheza vizuri na lakini baadaye rudi akacheza center half kwa sababu alikuwepo mshambuliaji wa Simba wa zamani aitwa Fanbula, ndio akaenda kucheza mbele.
William Fanbula.
Walimchukua hapa. Na kipindi hicho unajua George Weah alikuwa anaihudumia timu, hoteli, sijui nini.
Hela yake atafukoni. Mpira wa Afrika una mambo mengi huu.
Leo ni rahisi. Mpira kwa kweli inabidi uwe mvumilivu sana.
Kia Mungu, kia Mungu sana. Bwana mimi mpaka hapa nikiri wazi kabisa nimepata muda mzuri wa saha mzuri kabisa wa kuzungumza na Salehe Jembe. Huyu ni mwandishi mwandamizi wa michezo, ni mchambuzi mkubwa kabisa, lakini pia ni miongoni mwa waandishi wachache sana kwenye taifa letu ambao wanaingia kwenye rekodi ya kupiga kura ya kumchagua mchezaji bora wa dunia mara 4. Hii inakwenda kutimia mara yake ya 4 akimchagua mchezaji bora wa FIFA wa mwaka wa dunia, lakini pia amepata nafasi ya kuchagua mchezaji bora wa dunia kwa upande wa soka la wanawake. Hii ni ishara kwamba nimezungumza na mtu wa hali wa daraja la juu sana. Kwangu ni furaha nzuri, lakini naamini hii sio mara ya mwisho. Kuna wakati na nitamuomba tena aje kunipa elimu hapa, tuje tudadavue kundi letu AFCON ambalo tuna Morocco, tuko na ndugu zetu DR Congo, lakini pia tuko na ndugu zetu Zambia na sisi tukiwepo hapa. Kwa hiyo wakati wake utakapokuwa umejaliwa na Mwenyezi Mungu akitupa nguvu na afya, nitakuja kujumuika naye tena hapa kuzungumza naye. Kuna msemo wanasema Waswahili, pata ajali zote lakini sio ajali ya kung'ata ulimi. Maneno yetu ni kitu cha kutunza sana. Hapa ulikuwa unasema hapa waandishi tujitahidi, tukiweza kufanya ajali ya maneno tutakuwa tumeangamiza jamii kubwa sana.
Kabisa. Na tuko kwenye kipindi kibaya pia. Kipindi cha teknolojia.
Aisahau
Mabeki maneno yanabaki. Yanabaki kwa muda mrefu sana. Inawezekana saa zingine utakuja kuyaona hadi wajukuu zako.
kabisa.
Unaweza kuwa unasema leo kwa faida ya ikiwezekana yako wewe kichwani kwako au ya tumbo lako, lakini yakakuathiri baadaye kwa muda mrefu sana. Kipindi ambacho labda unajaribu kuambia watu kufanya kitu hiki sio kizuri, wanarejea wanakuonyesha bado unakumbuka ulisema hivi.
Wanarejelea hadidu rejea.
Kwa hiyo inakuwa makini unatakiwa uongezeke sana. Na hata kama utakuwa na maneno yanapishana na watu wengi, pia inabidi uyaamini yale maneno yako. Nimeona watu wengi sana sasa hivi wameshaanza kuyaruka maneno yao.
Yaani waliyasema, utasikia mtu anasema kwani mimi nilimtukana fulani, lakini inaonyesha sehemu fulani alitukana. Au mtu atakwambia bana, mimi siwezi kukubali ukaitukana taasisi, wakati yeye ndo anaongoza kuitukana taasisi. Kwa hiyo kunakuwa kuna shida hiyo, kwa sababu aidha wanajisahulisha, lakini teknolojia inaendelea kubakisha maneno. Sasa hivi maana ukigoogle tu Salehe alivyomshambulia fulani inaleta, inakuonyesha Salehe Jembe amshambulia fulani inaleta.
Kitu fulani inaleta
Kwa hiyo ulimshambulia mtu anakwenda kuangalia ulisemaje. Kama ulikuwa na facts zako na umezungumza kistaarabu. Kistaarabu haina maana kwamba haukusema ukweli, maana watu wanashindwa kutofautisha ustaarabu na ukweli. Ukweli ni maana kumwambia mtu ambacho unakiona sahihi bila ya woga, lakini haina haja ya kuendelea kumtukana, kumsema maneno ambayo sio sawa sawa, ambayo hii baadaye utaanza kuiruka tena baadaye. Kwa mimi sikusema hivyo. Na ukumbuke wakati mwingine hujajua baadaye unataka nini. Kwa hiyo hata watu wataanza kusema tunataka kumchukua fulani, anasema bana huyu bwana hapana, anatukanaga watu. Lini amewahi kutukana watu? Mtu anavuta tu pale anawaonyesha watu. Jamani mnafanya kazi na fulani bwana. Sasa fulani bwana vipi? Anatukanaga watu. Huyu alikuwa anafanya kazi Lokoma pale alivyoondoka akamtukana bosi.
kabisa.
Kwa hiyo huyu bwana hafai.
Hafai.
Kwa hiyo ni kujilinda sana kama unavyosema hiyo ajali ya ulimi.
Ajali ya mdomo ni ajali mbaya sana.
Kwa hiyo ni vizuri kujilinda na hiyo, lakini kwa waandishi pia ni vizuri kuacha uoga. Tuseme ukweli, lakini wakati kila tunavyosema lazima tuangalie maslahi ya taifa letu sisi.
Sawa sawa
Wakati mwingine si vizuri kusema kitu ambacho unaona kinakuwa si kizuri kwenye maslahi au ulinzi wa taifa lako, sababu hili pia sisi ni jukumu letu.
kabisa.
Na ndio maana wakati mwingine unaweza kusema bana Salehe Jembe ni mkorofi, lakini mimi ni mtu ambaye najitambua, najua ninachokizungumza ni nini, lakini sizungumzi kitu chochote kwa ajili ya kumfanya mtu akasirike. Ila nazungumza ukweli. Sasa kama utakasirishwa na ukweli inakuwa sio mimi, uliokasirisha ni ukweli.
Salehe Jembe amemaliza hapo. Tumezungumza kuhusiana na African Football League, lakini pia tumezungumza kurejea kwa NBC Premier League. Mnyama Simba siku ya Jumaa tarehe 20 anamkaribisha National Rally katika ufunguzi ama uzinduzi ama ukataji utepe wa mashindano ya African Football League. Lakini klabu ya Yanga siku ya Jumatatu kwa mujibu wa Salehe Jembe nimeshachukua hii, atakuwa anapapatuana na klabu ya Azam FC kwenye NBC Premier League. Hapo ndipo tulipokomea, lakini pia amezungumza historia yake kwenye mashindano makubwa huko duniani, namna ambavyo ameshiriki kupiga kura. Hii ni Lokoma Radio Online na tulikuwa hapa kwa mazungumzo makubwa, lakini pia kwa udhamini mkubwa kabisa na urafiki ulio karibu. Nimepata nafasi ya kupata nakala ya Sports Extra na imetupa vitu vingi vya kuzungumza. Aliandaa kipindi hichi na kukisimamia kwenye upande wa production ni Icon Wanaman. Mimi ni mara nyingine tena, mimi ni Isike Freddy, niko na Salehe Jembe Nazima Gunzi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.